Kwa sababu kulingana na vile tunavyonyanyaswa na serikali, mwanafahamu sio? Na Khalid Balala akaleta mwamko wa Abu Shuraim kiasi kwamba Kenya nzima ikatingisika.
Hata sisi tulikuwa wadogo tukiimba Khalid Balala IPK IPK Mpaka tukichora ile mikono madrasa tukumbuka.
Umenifahamu sio bana? IPK. Umenifahamu sio bana? Mpaka serikali ikafika mahali kukisikiwa Allahu Akbar, takbir, kila mmoja hongea zitotoni. Unaona sio? That was a golden chance for us. A very golden chance. Kulalamika kwa serikali. Tulitoka sisi wetu sisi, sawa, wakenda Nairobi kwa Moi, kitu open kilionyeshwa mpaka kwenye ma TV, sawa. Tukalalamika kwamba Khalid Balala is not an Islamic preacher, fahamu sio bana?
Hatumjui kamwe.
Nobody else, sisi ndo tulokwenda kwa Moi tukambomu Khalid Balala, tukamlani Khalid Balala mpaka Khalid Balala akawa mwenye kutiwa kwenye zikwazo sasa, kwa sababu you are not as a preacher, you are not as a ustadh, you are not as a community leader.
Faisal, waenda wapi bwana? Salamu alaikum. Vipi hali bwana? Mambo sawa?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Nataka
Hapana bwana.
ulaumiwa mimi.
Pole sana kukuvamia. Usiende na kukwenda, nataka utuambie mawili matatu kwanza, hasa utuambie kuna zile nasaha zako
Abu Shuraim.
ambazo ni nzuri sana. Uliweza kutuelezea labda mpaka dakika hii yale uliyozungumza waona yameanza kutengea, yani yameanza kufuata mkondo ule unaotaka wewe, au mpaka sasa bado?
Haya, bismillahirrahmanirrahim.
Manake naona siku zinasonga, siku za uchaguzi zinasonga, siku zinakwenda. Sasa je, waona mambo yanaelekea vizuri au bado yako vile vile ndarandara mbange mbange?
Yenyewe wallahi umeniuliza swala zuri sana na alhamdulillah, kwanza ninafurahi, mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kutoka pale tulipoatana tumerudi tena leo tumekutana, na nakushukuru wewe zaidi inshallah, wallahi kwa kazi unayoifanya na bidii Mungu alokupa, na inshallah Mungu ajalie ilete matunda inshallah.
So amin, amin inshallah.
Wallahi Abu Shuraim, kwamba la kweli umeniuliza swali nzuri, lakini kutoka tuatane mpaka sasa sioni kama kuna mwelekeo wowote, wala sioni kama kuna tamaa ya unity yoyote. Maana sabana ni yale yale nilokuambia kwamba sisi hatupendani shekhe, sisi kwa sisi.
No.
Maana zamani mimi nikikupa history naweza kumkumbuka Mzamili Omar Mzamili na Alhabib, wote Mungu awarehemu, Abubakar Madhbut. Fahamu zo, nilikuwa bado barobaro, lakini nilikuwa naikumbuka siasa yao kwa sababu wazee walikituhusisha. Unafahamu zamani, na ilikuwa ni siasa ya ghera, siasa ya mahaba. Unaona zamani, wewe ukiamua ni Abu Shuraim basi ni Abu Shuraim tu, hakuna mambo ya ninja. Unaona sio bana? Lakini leo tumekuwa sote tutu kwa ufu.
Sasa mpaka dakika hii labda, yani tunaweza kufanya jambo gani tukaweza kuleta umma wetu pamoja?
Unaona sio bana?
Yani
Shida iko mahali pawili bwana Abu Shuraim. Shida ya kwanza ni sisi wafuasi wenye kuongozwa. Sisi hatutaki kuongozwa. Maana zamani, kwa sababu tunataka kila siasa ikifika tupewe pesa ndo tuvo.
Hivyo.
Hilo ndo tatizo la kwanza lilioko, na watu Wamejazwa hii ni kasumba, watankwambia ukweli, kuanzia wakati wa Madhubuti na Mzamilu. Unaona bwana, almarhum alikuwa na msemo akinena watu wa Amu ni maiti, hawashiki hawawati, mwisho kutia X pia napo kwa washinda. Yani kutia X ni kwamba ile X hatuisi mahali pa kuitia. Manifahamu sio bana?
Mimi naona kuna kitu kimoja leo kama tutaweza kukitekeleza, tunaweza kuwa na msimamo mmoja, tukasema mpigeni huyu na watu wote wampige huyu, isipokuwa ni wachache sana watakwenda kinyume.
Aha. Aha.
Ni tuwe na kiongozi mmoja ambao tutamsikiliza. Na njia ya kuwa na kiongozi mmoja, mimi naona ni kuwafuata wale watu wenye ushawishi, kuanzia viongozi wa kiserikali, viongozi wa kidini, wale wenye sauti, tukawaleta wale pamoja. Kama mfano kuna baadhi ya mashehe bila kuangalia mirengo ya kimadhehebu wana sauti. Kwa hili tukawaleta pamoja. Alafu na kwa upande wazee, kuna wazee wana sauti ambao wasikizwa pia, tuwalete pamoja. Sasa hawa wazee na mashehe hawa wakiwa pamoja wakaweza kusikizana wao, tukawa na sauti moja. Wakienda misikitini mwao, wakienda mitaani mwao, wakitoa ile sauti, watu watafuata, kwa sababu wewe una wafuasi wako na mimi na wafuasi wangu. Ikiwa sisi tumesikizana, tunataka mtu mmoja na wale wafuasi wetu ni wachache sana watakuhalifu wewe. Kuna watu wewe wakupenda usemalo, ukienda right right, ukienda wrong hawataki kujua.
Kabisa. Kweli. Kweli.
Hiyo ni kawaida, kila mmoja ana wafuasi namna hiyo.
Ni kweli.
Lakini kuna tofauti baina yangu mimi na wewe. Mimi pengine wafuasi wangu ni kidogo, wewe ni wengi. Sasa wale wenye wafuasi wengi na wajulikana, sina haja kutaja majina.
Wenyewe.
Sasa tutaweza vipi wale viongozi wenye sauti wale Walamu ambao wakizungumza wanasikizwa na watu wengi, tutaweza kuwaleta pamoja wale?
Aha.
Tukiweza wale, huku chini kutakuwa hakuna bao, waleta pamoja.
Hapo sasa hilo swala sasa, kusema kweli ni mpaka tukae tutafute mbinu za kumfunga paka kengele Abu Shuraim, unaona bwana, kwa sababu kwamba la ukweli mimi nitarudi pale pale. Ukitaka kutaya aibu ya watu, kwanza taja yako.
Hebu yako. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika.
Antafala ghairika fadhkur uyuba nafsika.
Hadithi ya Mtume.
Mnafahamu zo hadithi ya Mtume, Allahumma salli ala.
Ndio maana nikikuona nikasema lazima nikufuate barabarani, ni najua una vitu vitoa. Wewe wazungumza kwa Kiswahili, lakini wazungumza maneno ambayo yamezungumzwa na watu wakubwa, yamezungumzwa na mitume.
Umefahamu zo?
Ndio maana nikasema lazima tuje tupate vitu hapa.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Hiyo ni hadithi ya Mtume. Naam.
Unaona sasa bana. Sasa sisi kwamba la ukweli nitarudi pale pale, na mimi hunena neno hili, kuna na wengi huambia, mmoja ni sultani humwambia mimi Sharifu. Unaona, so unity kwetu hatuna,
Sasa ndo tuifanye, tuangalie mbinu tuiite pamoja.
ni shida kwa sababu twafanya ni biashara, hatufanyi ni kuendeleza watu wetu. Mimi nitakupa mfano mmoja.
Naam.
Nilitangulia kukwambia kwenye klipu ya nyuma kwamba mvundati ni mwanati. Mnafahamu so? Na alhamdulillah hilo kila mmoja amelipasisha. Kwa nini nkanena mvundati mwanati? Kitu gani kilichonifanya mimi nene mvundati mwanati?
Naam.
Sawa, na sababu. Kwa sababu hawa hawa ndugu zetu walioko hoko hoko safari, siasa zikifika, kila mmoja huya yeye mbosi.
So wamekuja kujiunga na wenzake ili kuweza kuweka kumchagua kiongozi mzuri ama
Wewe umekuja una swarafa zako na maono yako na malengo yako, na mimi nimekuya ni yao yao na swarafa zangu na malengo yangu na mambo yangu mmekuja nayo, na yangu na yako hayalingani.
alingani.
Ndio yale mikao ambayo twaanza. Umenifahamu sio bana?
Sasa sisi wafuasi na tulivyowazuka, sisi wafuasi na tulivyowazuka, maana zo wale madalali wanapokuja sasa, maanake mimi huwaita madalali, ushafahamu sio bana? Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, mnafahamu sio bana? Huturembesha kwa senti, mfahamu sio? Sisi tukasahau yale yote ambayo tulikuwa tunayo, na hawa hufanya ni makusudi kwa malengo yao, mnafahamu sio? Wewe kama utakubali ukatae, kuna watu hupoa senti aswa, nenda kafanye kadhaa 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 ili umharibie tu Abu Shuraim.
Haribu.
Sasa mtu huyo utamweka wapi? Na ni wako, uko ndani ya nyumba.
Wallahi mimi kutopata solution ya hili jambo nasikitika sana, na hata ndugu zetu najua wana hamu wataka kujua solution ili tuweze kuleta umma pamoja
Maana hakuna. Ni kweli mimi ni mmoja wallahi thumma wallahi, kwa magharibi, ndugu yangu Ustadh Abu Shuraim, kama kuna kitu kinanikula saa hii, maana sio bana, ni hilo.
ni ipi.
Kwa sababu mimi hata nikwambie ukweli, kwa sababu mimi uketi na Wakikuyu, Makikuyu ni ndugu zangu, ni marafiki zangu, ni majirani zangu, tunafanya biashara pamoja, tunaishi pamoja. Nearly 20 years mimi naishi na Wakikuyu na niko katikati ya Wakikuyu na sina tabu ya Wakikuyu na wala wao hawana tabu na mimi.
Tabu inavyosemekana ni kuwa wakiingia kwenye uongozi wakishikilia, basi ardhi nyingi zitaenda na watoto wengi wetu watakosa kazi, ndivyo wanavyozungumza.
Hayo ni masala mangine. Sasa mimi nakupa
Tabu inayozungumzwa ni hiyo, ni kuhusu uongozi. Ile kuishi na sisi haina shida, tumeoana mpaka kuoana tumeoana.
very good, very good.
Leo nawasikia Wakikuyu wanazungumza Kiamu safi wa Kikuyu, lakini shida iko katika wale viongozi wao watakapo na haya nazungumza kwa niaba, si mimi, mimi sijui siasa za Lamu wala si, lakini wanazungumza hivyo wale ambao hawataki uongozi uende kwa Wakikuyu.
Tumezaana swa, tumezaana Abu Shuraim kabisa. Nakubali, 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 nakubali.
Naam,
Ngoja nikwambie walosababisha hayo nani?
sisi wenyewe.
Twarudi tena Abu Shuraim pale pale.
Mimi pia nishazungumza hayo mara nyingi ya kwa sisi twalalamika kuhusu wageni, yani kuingia kwenye ardhi zetu. Aliwapa zile ardhi ni nani? Si ni sisi.
Ete mkono
Mimi kule Kibokoni Mombasa huwa nikizungumza sana kwenye hotuba zangu, ikija masala ya mukhadharat, hususan mambo ya merungi. Nasikia watu kwambia wazee pale, zungumzia bwana merungi, tuzungumzie merungi, wakati hawa wanaouza wageni wanaosambaza zile drugs na kuuza merungi, yale maduka wamepewa na nani?
nawe sisi
Sisi ndio tuliowapa maduka. Kisha
ushaona nukta moja kidogo kwamba sisi tumelaliwa na serikali, tumenini na serikali kuanzia serikali zilizopita. Maona sio bana? Nakubaliana, tumenyanyaswa kweli sana na serikali mpaka tukafika mahali Khalid Balala, kama wakumbuka wewe ama umeona history, umesoma mahali ama umeelezewa mahali, wakati wa Moi Khalid Balala akaleta fujo kubwa sana la kutetea haki za wapwani, haki za Waislamu, kwa sababu kulingana na vile tunavyonyanyaswa na serikali, mwanafahamu sio?
Nafahamu vizuri, kumbuka hapo nilikuwa ni mdogo, nilikuwa nikisikia.
Na Khalid Balala akaleta mwamko wa Abu Shuraim kiasi kwamba Kenya nzima ikatingisika.
Hata sisi tulikuwa wadogo tukiimba Khalid Balala IPK IPK mpaka tukichora ile mikono madrasa tukumbuka.
Mnifahamu sio bana? IPK. Mnifahamu sio bana? Mpaka serikali ikafika mahali kukisikiwa Allahu Akbar, takbir, kila mmoja ongea zitotoni. Unaona sio? That was a golden chance for us. A very golden chance. Kulalamika kwa serikali. Tulitoka sisi wetu sisi, sawa, wakaenda Nairobi kwa Moi, kitu open kilionyeshwa mpaka kwenye ma TV.
Sawa, tukalalamika kwamba Khalid Balala is not an Islamic preacher. Fahamu sio bwana?
Hatumjui kamwe.
Nobody else. Sisi ndo tulokwenda kwa Moi tukambomu Khalid Balala, tukamlani Khalid Balala mpaka Khalid Balala akawa mwenye kutiwa kwenye zikwazo sasa, kwa sababu you are not as a preacher, you are not as a ustadh, you are not as a community leader. Ushafahamu sio? Hii ndo hali yetu Abu Shuraim.
Kuna hii nitakukatiliza huu mradi wa mtambo wa kusafisha mafuta.
Unaona sio?
Una ishara kuwa utaletwa kwa dao habari zake kuzijua au
Utaleta. Wallahi nimefanya kusikia na ni mradi mzuri, mradi ambao kama kweli watahusishwa watu wa Lamu, basi watu wengi watanufaika, watoto wengi watanufaika.
sasa hofu ya ndugu zetu kuhusu Wakikuyu ni kuwa kama hivi ikiwa wao viongozi basi mradi kama huu hautokuja kwetu, utakwenda kwao. Lakini swali langu mmoja, sisi miaka yote hii tulioishi tunaona kuwa viongozi ni wetu, mbona tunaona mambo vile vile ndasegenege?
Kwao.
Sasa swali liko hapo, manake kuanzia chini mpaka juu ni wetu, lakini utasikia ardhi sijui zimefanya hivi, utasikia kama hiyo, huo mradi ukija kama hivi sasa port, sijui port imetukua watoto wetu wengi au kidogo sana, wasimamizi au wale walio kwenye madaraka ni Wakikuyu
Hapo sasa Unaona sasa? Wallahi angalia Abu Shuraim kidogo sana nasikia. Kidogo sana. Manake sijui katika 619 sijui 650 wetu ni kidogo sana.
kidogo. Sasa ndo hapa kwa si kwa sisi tuwatetea Wakikuyu chembelecho ni kuwa hivi sasa tunavyozungumza, kuanzia tunukie viongozi wa ngazi za juu mpaka chini ni watu wetu, lakini utakuta watoto wetu wengi hawana kazi.
Kabisa. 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 Hakuna, hakuna.
Ukiwa na mradi ni watoto wachache wanaoingizwa kazini.
Ni masikitiko. Abu Shuraim, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tulikuwa ni wenye mamlaka. Sisi. History, si mimi, history ndio yasema hivyo. Kulikuwa kuna sultani pwani, kulikuwa kuna luwali, kuna yao, kuna ama urongo bana.
Kabisa.
Tuna serikali yetu. Ama urongo bana, tuna mambo yetu, culture zetu, mila zetu. Mnafahamu sio bana?
No.
Sijui ilikwendaje kwendaje. Maana sio bana? Ikawa mara mambo ghafla yamebadilika, alokuwa na mamlaka akapokonywa mamlaka, asokuwa na mamlaka akapewa mamlaka. Sijui kama umenifahamu.
Nafahamu vizuri.
Umenifahamu vizuri lakini.
Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, ikiwa litachukuliwa jambo kitegemezee mtu kwamba si elimu yake au basi ongojeni kiama, bi maana kutaharibika.
Hawa.
Yani yafaa jambo lolote litegemezewe mtu ambao kwamba ana ujuzi nalo, manake ikiwa ni uongozi mumpe mtu ambao kwamba astahiki uongozi, ikiwa hastahiki ukimpa.
Hawa. Hawa. Ushaona sasa? Maanake tulikuwa na mamlaka yetu Abu Shuraim, tuate ya sasa kuanzia nyuma tulikuwa na mamlaka yetu, serikali yetu, mambo yetu, mila yetu, desturi zetu. Ilikuwaje Abu Shuraim akafika haya? Unafahamu sasa bwana?
Ulianza vipi kuharibika? Maanake zamani tuambiwa, zamani kulikuwa mambo yanaenda vizuri mashallah, ilikuwa kuna watu wakizungumza wanasikizwa, mashehe wanachuoni walikuwa wakipita hapa, mtu mwenye sigara yake mwenye ataificha atakwenda ataizima, lakini leo utatolewa haswa mtu moshi mbele ya uso, yani hakuna kuheshimiana tena.
Kulianza vipi kuharibika? Mwana sio bwana Kabisa. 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 Unaona sio bwana? Kama hayo koti yenyewe haiheshimiki kwa serikali. Tumefika mahali gani sisi? Hala niambie wewe mwenyewe. Ha? Ndani ya kwetu mamlaka yalikuwa yetu, yeo uamuzi wetu pia umekuwa hautambulikani.
Na koti imetoa mwelekeo.
Na koti imetoa mwelekeo, koti imetoa decision. Mwataka vipi? Ama kuoneshwa unyonge nkupi? Bwana Abu Shuraim, kuna proverb moja mimi niliipata mahali ikani click sana, sikwambia urongo, na nimeishika vizuri sana. Unaona, so pata nikupe na wewe Uiweke kidogo itakusaidia. Fahamu sawa? Yasema magharibi tena hiyo. Knowledge, Abu Shuraim, is to understand. Knowledge
Is to understand.
Yes. No matter how far you learn.
No matter
how far you learn.
How you learn.
Uwe na master, uwe na PhD, uwe na nini, uwe na shahada, uwe nini. No matter how far you learn, it matters how far you understood. It matters how far you understood. And for better life, for better for better you have to have knowledge of understanding.
life, life, Mimi sipendi kummalizia na kwa nataka nimmalizie hizi kila akizungumza, lakini naona kama nitaharibu utamu, ndo namwachia mwenyewe.
You have to have knowledge of understanding. Wacha ile knowledge ya choki na nne. Ikiwa una PhD, una master, una nini, lakini huelewi kwenye suluhisho, kwenye
Kwa wale ambao pengine ni wazee lugha ya Kizungu hawakufahamu haswa huu msemo wa maanisha nini kwa Kiswahili ili wapate kufahamu.
Twende kwamba knowledge is to understand. Elimu ni kuifahamu ama ni kufahamu.
No.
Haijalishi umesoma wewe, una master, una PhD, una nini, haijalishi. Mfahamu so. Na katika maisha lazima uwe una elimu ya ufahamu.
Mafahimu ni muhimu, mafahimu. Waweza kukuta watu wawili wamesoma na ile elimu yao ikawa inawaelekeza huku, lakini yule mmoja ameelekea huku, mwingine huku, kwa sababu ya mafahimu, ufahamu wa kile walichokisoma.
Yes. Yes. Ufahamu. Yes.
Naam.
Mafahamu. Sasa sisi hatufahamu umuhimu wa maisha yetu. We are not serious. Simwande Ustadh Aidarus mzee mwenye. We are not serious in life. Wenzetu wako serious, Abu Shuraim. Sisi we are joking with life. Sawa bana? Ndio maana tunatukulia kila kitu very simple, very easy.
Wa alaikum salam.
Maana so hatuna haja ya kufuatilia mambo kwa sababu kitu kikubwa sisi follow up ndo hatuna. Wenzetu wana follow up. Mimi naishi na Wakikuyu ndugu zanguni, wenzetu wana follow up. And when it comes to maendeleo, when it comes to maendeleo, sisi ni mikao. Wao
Wanavyosema watu wetu ni kuwa kwa upande wa bidii wasema kwa wale kuwa serikali inawasaidia, kama mfano wa yale mashamba walipokuwa wamepewa na Kenyatta, walipewa na makontrakta, wakapewa na mabambo ya kujenga, lakini sisi huku tuliambiwa limeni tu, na kuna mnyama kule, kuna wanyama wabaya, lakini wale wanawezeshwa, lakini sisi hatuwezeshwi.
yes. It's true. It's true. It's true.
Na nukuu, sisemi kwa maoni yangu mimi kama mwanahabari, mimi ni kama si mwanahabari si, kwa hivyo isije kaeleweka pengine mandugu zetu wa Kikuyu kaona niko yani negative na nyinyi au niko kinyume na nyinyi, la, ni katika kuchambua haya masuala ili tupate kufaidika sote, yani sote tuwe tutakuwa ni wenye kuenuka na kusaidika katika ardhi zetu hizi za Lamu.
It's true. Ni kweli. Ni kweli.
Hatuko katika kuwashambulia au kuwapangia mambo mabaya, la, ieleweke, ni katika uchambuzi tu. Naam.
Baada ya wao kukwambia kwamba wao kwenye maendeleo hushikana, mfano zama, kisha wakaiomba serikali kuwatafutia washirika sasa wa kuwasaidia. Unaona, so ukumbuke hata sisi pia tungefanya that program ama that progress, serikali haingetuziwia, na sisi tungetafuta serikali yetu pia ikatu.
Ikatuombea kama ni Saudia, ni Irani, ni Iraki.
Sasa shida iko hapo. Poleni viongozi wetu wa kipwani, nyinyi hamutusaidii, mkitukuta tuko chini, wale watu wao huwasaidia.
Very good. Very good. Very good.
Ni kama mfano wa hii swali la nini, suala la barabara.
Kabisa. Kabisa.
Mimi sijaona viongozi wetu hakuna hata mmoja, ushaona.
Hakuna hata mmoja. Ona sio bana.
Lakini lao kama ni jambo la kuwahusu wao, lao kama ingelikuwa ni jambo la kuwahusu wao Wakikuyu, wangelikuwa watu wa
That's a good example. We.
Poleni viongozi wetu, hatuwashambulii, hatukusudi kuwashambulia, lakini ni mambo yako wazi.
Maghribini.
Wao wakiwa na yao, viongozi wao husimama. Hata wale wa bara kule ukienda utaona viongozi wao husimama, lakini sisi tutapiga kelele watu wa chini chini, mabango manini, yaishia hivyo hivyo.
Kabisa. Kabisa, kabisa. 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 Kabisa, kabisa, kabisa. Maghribini.
Naam.
Nitakupa testimony tu ambayo tuliwahi kuifanya kitambo nyuma huko.
Naam.
Sawa?
Naam.
Tangaza ndani ya Lamu kesho bana County Commissioner awaalika watu wote ofisini kwake, kuna mitingi kuhusu mashamba.
Wakikuyu atajaa. Sisi hatuendi. Puuzi.
Pozi nawe, na nataka mashamba nawe.
Lugha zetu hizo. Kweli.
Ndivyo tulivyo. Abu Shuraim.
Basi wallahi ya kuzungumza ni mengi kuhusu haya, lakini kwa vile magharibi imeingia,
Ni mengi. Wewe hata kuninenesha mimi ukwambia na sianena mimi.
inshallah tutapanga inshallah. Inshallah. Inshallah tutapanga tu kwa makini, tuingie nukta baada ya nukta, nukta baada ya nukta, nyanja mbalimbali tuzungumzie, na imani zafaidisha katika kuzungumza, watu wafunguka, hata kama hatutofika, lakini step watu wameivuta kupitia haya mazungumzo.
Shukran bana. Inshallah, inshallah. Inshallah. Kabisa. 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 Kabisa.
Watu wameanza kufanya mambo mengi makubwa kupitia mazungumzo.
Kabisa, kabisa. Mimi nataka kitu kimoja. Mimi nataka kitu kimoja baina ya mimi na wewe.
Naam.
Sawa?
Naam.
La taknatu min rahmatillah.
Kabisa.
Sawa bana?
Naam.
Kwa hivyo mimi na wewe tumtie Mola wetu katikati.
Inshallah.
Tusimame. Mawili moyale. Yawe yasiwe. Lakini sisi tuendelee kutoa civic education.
Inshallah. Inshallah tukipata nafasi tutakuwa inshallah.
Ewa, tukikutana Mombasa, tukikutana hapa, manake wale the lowest wanataka civic education.
Inshallah. Kabisa.
Hii ni mipango maalum Bwana Abu Shuraim, usione kwamba haya mambo haenda tu. Maana sio mimi nina kiswa kilinipata 1997 mimi binafsi. Maana sio magharibi ni lakini maana sio lakini tutakuja inshallah.
Tutakuja kwenye watu. Wada tukupige jamu takdim.
Kwa sababu mimi nishasimamia mara mbili. Kwa hivyo nina experience.
Basi ziwe hapo hapo, hiyo itakuja pati nyingine tupate kujua uongozi wake.
Inshallah.
Je, aliweza kuwa kiongozi ama alikatwa miguu ama ni vipi? Tutakuja kujua inshallah tukionana inshallah. Kesho tutaondoka, tutatembelea, tutakwenda Mapenya, tutakwenda inshallah.
Inshallah bana. Jazakallahu khair. Nitakuja Mombasa nitakutafuta inshallah.
Inshallah.
Sawa bana?
Shukran bwana.
Lakini Mungu akujazi sana kwa kazi yako mzuri wallahi.
Sote.
Mungu akujalie kila la khairi wallahi tena.
Sote sote. Amin, amin. Sote sote sote.
Shukran sana.
Afwan, afwan.
Kama kuna mtu namuombea wallahi ni wewe.
Inshallah, inshallah sote sote, na kila yule mwenye kite na ardhi zetu na watoto wetu na wazee wetu na watu wetu, ni lazima tumwenge mkono na tumuombe Mungu.
Haki ya Mungu tena. Inshallah. Inshallah, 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 inshallah. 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 Shukran.
Afwan, afwan.
Jazakallahu khair bana.
Amin wa anta kadhalika.
Asante bana.
Ahsan. Afwan. Hataonana inshallah.
Haya bana.
Afwan, afwan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.